Hallelujah. Praise be to God. Mungu ni mwema kila wakati. A blessed Sunday to you. Ya, uko salama ama namna gani? Bila shaka. Na basi Mungu akutende mema, Mungu akuinue, Mungu akubariki. Natumia kwamba Sunday yako imeanza vizuri na itaendelea vizuri katika jina la Yesu. Na nikupatie tu neno kwa ufupi, neno la leo, habari njema. This is good news from the word of God. Sikia nikwambie. Leo nimekuwa nikizungumza kuhusiana na mwisho mwema, kumalizia vyema. Kumalizia vyema. Mpaka Biblia inasema ya kwamba mwisho wa kitu, mwisho wa jambo ni muhimu kuliko mwanzo wa kitu. Kwa sababu unaweza ukaanza na safari ndio hii, ukapelekana nayo, ukapelekana nayo, ukapelekana nayo, ukafika mahali ukachoka, ukashindwa na kumaliza. Lakini kuna mwingine ambaye ameanza, ndio ameanza safari, mambo yamekuwa magumu, lakini akajitia nguvu, akaingia kwenye maombi, akaambia Mungu nisaidie, akamaliza vyema. Watu huanza, lakini kumaliza ni muhimu sana. Na let me tell you something, watu watakukumbuka kwa kumalizia kwako. Watakukumbuka kwa kumalizia kwako. Unaelewa? Unaweza ukamaliza vibaya wakasahau yale yote mazuri uliyofanya. Unaweza pia ukamaliza vizuri, lakini pale mwanzoni labda hukuanza vizuri, lakini hapa umekuja ukamaliza kwa kishindo, watu wanakumbuka kumaliza. So kumalizia jambo kunakuwa muhimu sana. Wherever you are, nataka ujue kwamba Mungu anataka umalize mwendo salama. Je, ni kazi? Je, ni huduma? Je, ni biashara? Je, ni hata katika familia? Umalizie vizuri. Mahali ambapo Mungu amekuweka, anataka umalizie vizuri. Hata mimi mahali ambapo ameniweka, anataka nimalizie vizuri. Ukisoma katika wakati wako, First Kings chapter 11 verse 9 kuteremka. Hii ni story ya Solomon. Solomon alianza vizuri huyu baba. Solomon akawa na hela, akawa na hekima. Aliangushwa tu na nini? Na wanawake. Aliangushwa na wanawake. Alipenda wanawake mpaka akakosa kumtii Mungu. Tamaa. Tamaa itakufanya usimalize vizuri. Tamaa ya wanaume, ya wanawake, ya pesa, ya uongozi. Tamaa ya kutaka tu ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Tamaa ya ubinafsi, it's all about you, you don't care about others, it's all about you. Tamaa ya ni mimi, ni mimi. Sikiza, itakufanya usimalize mwendo salama. Ondoa tamaa katika maisha yako, umalize vizuri, ufike Galilaya.